Mkutano huu pamoja na kwamba uko ndani ya wilaya ya Tanga, lakini katika ukumbi huu utazungumza na watu mbalimbali kama ambavyo MC ameshatangulia kudokeza. Mimi sina maneno mengi sana zaidi ya kusema sisi viongozi wa hapa Tanga pamoja na viongozi wengine wa makundi mbalimbali, taasisi mbalimbali, mamlaka mbalimbali za serikali, pakiwepo na viongozi wa dini tulioko hapa, tunayo furaha kubwa sana kukupokea na tupo tayari kukusikiliza. Mambo mengine ataeleza vizuri mkuu wetu wa mkoa atakapotengeneza itifaki ya kukaribisha ili uweze kuzungumza nasi. Basi baada ya kusema hayo, mimi nikizungumza kwa niaba ya viongozi wenzangu wa wilaya hii, akiwepo mwenyekiti wa CCM wa wilaya, akiwepo meya wa jiji letu la Tanga, tunakukaribisha sana, tunasema karibu sana, karibu sana, uendelee na ratiba na tunakusubiri uje utuambie kile ambacho umekusudia kuja kutuambia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa MC, endelea na utaratibu.
Naam, ni matangazo ya moja kwa moja tunayokuletea kutoka hapa Tanga, na Andrew Shekifu ambaye ni mwenyekiti wa CCM mkoa aliwahi kuwa mbunge pia. Aliwahi pia kuwa mbunge, lakini kwa sasa ni mwenyekiti wa CCM mkoa huu wa Tanga. Ni matangazo ya moja kwa moja. Miongoni pia mwa wanaoonekana hapa ni wanachama wa chama cha CCM. Naona mkuu wa mkoa wa Tanga
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, uendelee na itifaki. Mheshimiwa Nasema naomba nikuinue nikuhudhurishe, karibu sana.
anakuja kuzungumza. Tumsikilize mkuu wa mkoa ambaye naona pale ndiyo bila shaka anayefuata kuzungumza, ambaye ndio mwenyeji wa shughuli hii inayofanyika mkoani kwake. Hii ni ziara ya, tumsikilize mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa Majaliwa oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa, mzee wetu Mzee Shekifu, Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya Dada Ummy Mwalimu, Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mheshimiwa Mwita Waitara, Naibu Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, Waheshimiwa viongozi tulioko hapa, wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, viongozi wetu wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, bila kusahau Chama cha Mapinduzi, watumishi wa umma, watumishi wa taasisi, wadau wa mkonge, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba yangu na kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Tanga, nitumie nafasi hii kukukaribisha sana katika mkoa wetu wa Tanga. Tukushukuru sana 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 Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutenga muda wako kuja kujumuika nasi katika ziara hii na hasa hasa kuja kuona shughuli za maendeleo katika mkoa wetu wa Tanga. Natambua Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio ziara hii ni mara yako ya kwanza kuja mkoa wa Tanga, na imani hii ni zaidi ya mara ya sita, na mara ulivyokuja ulikuwa unapata nafasi kidogo ya kufanya shughuli za kimaendeleo, lakini safari hii umetupendelea na umevunja rekodi katika mikoa yote kukaa kwenye mkoa mmoja kwa zaidi ya siku 7. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa upendo ulionao kwetu, lakini pia kwa upendo wa wananchi wa mkoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla sijasema machache kuhusiana na taarifa, kwanza shughuli yetu hii iko mbashara. Tunawashukuru sana TBC kwa upendo mkubwa walionao kwako kuja kukava kikao chako na mkutano wako huu wa kwanza na ziara yako katika mkoa wetu wa Tanga. Tunawashukuru sana sana sana. Baada ya kusema machache, kabla sijawasilisha taarifa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningependa utambue uwepo wa viongozi wetu. Kwanza utambue uwepo wa mbunge mwenyeji Mheshimiwa Musa Mbaruku. Pili, utambue uwepo wa waheshimiwa wabunge wote wanaotoka katika mkoa wetu wa Tanga. Yuko Mheshimiwa Dadi, Mele Chatanda, Shangazi, Shekilindi, Mheshimiwa Mboni Mhita, wako wote Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja kujumuika nawe kwenye ziara yako. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu utambue uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Tanga. Aidha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Utambue uwepo wa wenyeviti wa halmashauri zetu za mkoa wa Tanga wakiongozwa na mstahiki meya wa jiji la Tanga. Aidha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utambue uwepo wa wakurugenzi wa halmashauri zetu za mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utambue uwepo wa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, DC alitambulisha baadhi, lakini ningependa pia nirudie na mimi kutambua uwepo wa viongozi wetu wa dini kwa pamoja. Tuna shehe wa mkoa, tuna askofu wetu Baba Banzi, tunashukuru sana kwa uwepo wao, na ndio maana Tanga tunapata baraka kwa uwepo wa viongozi wetu wa dini. Tunawashukuru sana kwa ushiriki wenu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utambue uwepo wa viongozi wa taasisi za umma zilizoko katika mkoa wetu. Viongozi wa taasisi za umma, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya kwa pamoja. Aidha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye mkusanyiko huu yako makundi maalum. Kuna wafanyakazi wetu kutoka halmashauri ya jiji la Tanga, halmashauri ya wilaya ya Muheza, halmashauri ya wilaya ya Pangani, lakini pia wako wafanyakazi katika sekretarieti ya mkoa wa Tanga. Kwa pamoja wasimame. Wafanyakazi oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utambue uwepo wa wadau wa zao la mkonge. Sisi mkoa wa Tanga ni wazalishaji wakubwa wa mkonge katika taifa letu. Kwa pamoja wasimame. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama kuna baadhi nitakuwa nimewasahau kwenye floor, basi ni katika mapungufu ya kibinadamu. Kutoka meza kuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utambue uwepo wa katibu tawala wa mkoa wa Tanga Bi Judika Omar. Na imani baadhi ya wadau ndio mara yao ya kwanza kumwona, hana hata mwezi, na amefika tu Mheshimiwa Waziri Mkuu akaanza ziara ya kuandaa ziara yako hii. Tunamshukuru sana kwa namna alivyotenga muda wake, hata zile siku zake za kwenda kujiandaa hajazichukua. Kwa hiyo ametumia muda mwingi kwa ajili ya maandalizi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia utambue uwepo wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso. Utambue uwepo wa Mheshimiwa Mwita Waitara, Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na kwa ridhaa yako, ningependa angalau wawili waweze kusalimia kwenye podium. Nikianza na mwenyekiti wa CCM wa mkoa, mzee wetu Shekifu, karibu.
Naam, sasa ni mwenyekiti wa CCM mkoa Henry Shekifu akielekea katika kipaza sauti na kutoa salamu zake. Walioko hapo pia ni pamoja na waziri wa afya Ummy Mwalimu, pamoja na wageni wengine mbalimbali. Tumsikilize mwenyekiti wa CCM mkoa Henry Shekifu ambaye aliwahi pia kuwa mbunge wa Lushoto.
Tanga safi, Majaliwa safi. Hiyo ni Tanga sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa mawaziri, ndugu zangu viongozi wote tulioko humu ndani, mkuu wetu wa mkoa ameshatoa taarifa na utambulisho. Mimi sina kubwa la kuzungumza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafarijika sana kuja kwako sisi hata hasa kama Chama cha Mapinduzi. Siku zote tunajivunia Tanga ni CCM na CCM ni Tanga. Kukuhakikishia kwamba tunasema kwa vitendo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi ni katika mikoa michache ambayo tulipita katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa 100%. Katika mikoa mitatu sisi tumo. Kwa hiyo tunakuhakikishia karibu sana mkoa wa Tanga, wananchi ni watulivu, chama kimetulia na shughuli zetu zinakwenda vizuri. Ninaamini utaona shughuli kwa vitendo na utatushauri, na tunakukaribisha sana. Baada ya kusema hivi niseme karibu sana, na Tanga ni CCM, CCM ni Tanga. CCM oye! Asanteni sana.
Nam ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga akitoa salamu zake. Na CCM ndio picha iliyopita ilikuwa ni ya baadhi ya wanachama wa CCM. Bado tumsikilize mkuu wa mkoa
Sana. Tumezingatia maelekezo ya Mheshimiwa Ummy ili kuweza kukabiliana na milipuko ya magonjwa. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya, lakini pia ambaye ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa huu wa Tanga.
Mheshimiwa Waziri Mkuu oye!
Tumsikilize waziri huyu wa afya.
Na wananchi wote na viongozi ambao mko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepewa nafasi hii kama waziri wa afya, lakini pia naomba niseme mimi ni mkazi wa jiji la Tanga, nimezaliwa Mchukuni, kata ya Tanga Sisi. Kwa hiyo nakukaribisha sana sana Tanga. La Tanga tuko vizuri, lakini kwa niaba ya mkuu wa mkoa atatoa taarifa kwa upande wa sekta ya afya. Tunaenda vizuri, changamoto ndogo ndogo zipo, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tupelekee salamu zetu za shukurani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imefanyika katika uboreshaji wa huduma za afya. Lakini kipekee tunakushukuru wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu ndiye umekuwa msukumo mkubwa wa utendaji wetu sisi Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Ofisi ya Mkoa wa Tanga. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie jukwaa lako hili kukumbusha wananchi wa Tanga wa Tanzania, ni kweli tunalo tishio la mlipuko wa ugonjwa wa homa ya mapafu ambayo inasababishwa na kirusi cha korona. Tishio liko kweli, na tunaona jana nilisema nchi 51 zimeathirika, leo asubuhi ni nchi 53. Lakini jambo jema, bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nchi yetu ni salama, na tunawashukuru sana viongozi wa dini kwa kutuombea. Baba Askofu Banzi tunakushukuru sana, Shehe Mkuu wa Mkoa tunawashukuru sana, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 4 mwezi wa 3 tutafanya kikao na viongozi wote wa dini Dar es Salaam ili tuweze kuelekezana, kuelimishana kuhusu masuala ya kujikinga na korona. Lakini kipekee ndugu zangu, namshukuru Waziri Mkuu leo alivyofika pale airport hakupeana mkono na mtu yoyote. Kwa hiyo tumpongeze sana sana sana, kwa sababu ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya hewa. Tatizo letu wa Tanzania hatunawi mikono. Kwa hiyo umeshikana na mtu ana dalili, unashika pua, unaingia kupitia pua, macho na mdomo. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza sana kujitahidi kutopeana mikono, lakini kama utapeana mikono, nawa maji kwa sabuni, nawa mikono kwa maji na sabuni tiririka. Lakini ukikohoa tunaomba sana ufanye hivi, ujikinge kusudi maji yasiweze kuwafikia wengine. Tuko salama Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunapokea maelekezo yako ya kila siku na tutaendelea kuyashughulikia. Asante sana. Tanga oye!
Waziri wa afya Ummy Mwalimu ambaye ni mwenyeji pia, ambaye anatoka ndani ya Tanga, anatoka ndani ya jiji la Tanga, akizungumza hivyo, lakini pia akitoa na elimu pia kuhusu namna gani ya kuchukua tahadhari. Tusisalimiane salimiane kwa mikono tena. Tumsikilize mkuu wa mkoa.